Kama kawa.
Yeah.
Nilitegemea kwenye mziki tu peke yake hadi hapa.
Well, you know what I'm saying, si wanaharakati unajua, niko kwenye sehemu zenye jambo la maana lenye kusaidia jamii, sisi tupo.
Ndio.
Tukipata wito tunaitika na tunatokea. You know what I'm saying? Yeah, so this is something positive for the people and we gotta be here. Tumeitwa na ndugu yetu Kwame, tuko na hii lazima tuje, umeelewa, kama wasa afya tunayo, uhai tunao, unajua ni nia tunayo, sababu tunazo, so tumetokea. Na ndio hivi tunashare love na mawazo na kila kitu pamoja, umeona eh?
Ndio.
Yeah.
Nakubali sana. Na ukiangalia watoto ambao wenye usonji wamekuwa ni watoto ambao wamebarikiwa kwa namna moja ama nyingine, lakini katika maeneo kama vijijini huko wanakuwa bado hawakubali. Unawapa ushauri gani?
Yamezungumzwa kuzungumzwa, wazungumzaji wamesema. Mimi sana sana nakumbushia tu ni kwamba inabidi habari hizi na harakati hizi zifike kote mpaka kijijini, kwa sababu kijijini wanakuwa wana ni changamoto inakuwa kubwa zaidi, kwa sababu harakati nyingi ziko mjini. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje, hamieni mjini kwa gharama yoyote. Umeona, kuna faida kuja mjini. So sisi tulipo mjini tusibweteke na kwamba tuko mjini tukamaliza kila kitu hapa, inabidi twende mpaka jijini. Ndio maana sisi watu wa dawa, mashehe zangu wa dawa wanakwenda mpaka vijijini, khuruji fi sabilillah. So tufanyeni fi sabilillah, twendeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kijijini pote, tukaeneze hii fikra dawa, mapenzi, mahaba, tusaidie jamii. You know what I'm saying?
Yani, kupata kabisa. Na vipi kuhusiana na kuna project yoyote ile tunategemea tuone project?
Yeah, man, you know what I'm saying? I got projects, man. Na Saigon O YouTube channel. You know what I'm saying? Saigon the MC Instagram, Saigon the MC katika Facebook, na kazi zinafanyika, like album inakuja, na pia tunafanya interview, tunarudisha hip hop tena kama vile ilipotea, lakini ipo, tunarudisha hip hop, tunaelezea hip hop. Kuna upande wa maelezo na ukweli ambao haujaelezwa na watu wa hip hop. Yaani watu wa hip hop hatujapataga media ya kuelezea hip hop. So Saigon amekuja nayo, Saigon O. So yeah man, you just have to subscribe and watch and share, you know what I'm saying, and like and na mfano wake ajib sana. Oi.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.
Bana, vipi Saigon?
Yeah, fresh, alhamdulillah.
Kama kawa.
Yeah.
Nilitegemea kwenye mziki tu peke yake hadi hapa.
Well, you know what I'm saying, si wanaharakati unajua, niko kwenye sehemu zenye jambo la maana lenye kusaidia jamii, sisi tupo.
Ndio.
Tukipata wito tunaitika na tunatokea. You know what I'm saying? Yeah, so this is something positive for the people and we gotta be here. Tumeitwa na ndugu yetu Kwame, tuko na hii lazima tuje, umeelewa, kama wasa afya tunayo, uhai tunao, unajua ni nia tunayo, sababu tunazo, so tumetokea. Na ndio hivi tunashare love na mawazo na kila kitu pamoja, umeona eh?
Ndio.
Yeah.
Nakubali sana. Na ukiangalia watoto ambao wenye usonji wamekuwa ni watoto ambao wamebarikiwa.